Yesu kipindi anaanza kazi ya Mungu alikuwa ni kama wewe, anatembea kama wewe na anakula kama wewe. Na kwa lugha nyingine tunaanza kumwona Yesu wakati anaanza kukua katika miaka 10 na aliwatoroka wazazi wake, na alipotoroka wazazi wake kuna sehemu ambapo alienda wazazi wakamtafuta mchana na usiku. Baada ya kumtafuta wakaja kusikia yupo kwenye nyumba ya Bwana. Wakati wanaenda kumfuata, watu hata waliokuwa wanaongea na Yesu walikuwa wanajiuliza ni mtoto wa namna gani mwenye hekima iliyopitiliza. Lakini tuangalie jambo hilo, ni Yesu ambaye watu wanamtafuta hapatikani. Alipokuwa na mwili alikuwa kuna sehemu ukimkosa, hana simu, ukimkosa basi utamtafuta kwa miguu mpaka utampata. Lakini alipokufa anapatikana kila mahali. Hebu sema amen.
Amen.
Sijui tunaelewana. Alipokufa ndipo ambapo anapatikana kila mahali, na maana aliuacha huu mwili. Baada ya kuuacha huu mwili akaangikwa msalabani, akazikwa, akafufuka, roho yake ikauishwa. Ndio maana tuko hapa leo tunaliitia jina la Yesu, lakini na namba moja na wenyewe wanamuitia Yesu yule yule. Tuko hapa lakini kuna kanisa jingine la Mungu wa kweli na lenyewe linamuita Yesu, na yeye Yesu anafanya kazi vile vile. Wengine kila sehemu kuna watu wanamuita Yesu, na Yesu huyu anafanya kazi kila mahali. Iko hivi, hata kama mimi ningekuwa ni shetani, hebu sema amen.
Amen.
Na usiseme nafanania. Iko hivi, hata mimi ningekuwa ni shetani, ninajua Mama Yohana akisema napiga, kweli kuna kipondo kinanipata, nitafanya opportunity nimzuie ili asirushe makombora juu yangu. Sijui tumeelewana? Na ndio maana mtu yeyote, kwa mfano, una adui na unajua adui yako silaha zako, silaha zake anazozitumia, kila anaporusha silaha yake moja inakupa madhara, lazima utajiweka tayari kwa ajili ya kuzuia hayo madhara. Ndivyo ilivyo hata shetani. Shetani anafanya vita na waombaji. Mtu yeyote ambaye anaomba anaenenda kwa lugha, na ndio maana watu wanaonena kwa lugha ndio ambao wanaongoza kwa kuchukiwa kila mahali. Kuna mwingine anachukiwa kwenye engo yake, tofauti na mtu asiye mwombaji. Unashangaa nyumbani ulipo sio salama. Kuna muda vita inatokea, kuna muda magonjwa yanatokea. Na naomba nikwambie jambo moja, kuna muda, kuna watu mko hapa, unaaga unasema wacha niende kanisani. Wakati unakuja kanisani unashangaa baada ya muda nyumbani kwenu watu wanasema yule ni mwombaji ambaye anaenda kanisani kama kucheza tu. Yaani wanabeza ile imani ambayo uko ndani ya ambayo unaiamini. Yule anaenda kucheza, mwacheni aende. Yule mwana haeleweki, mwacheni aende. Ila unashangaa kwenye familia, baada ya muda inakuja kutokea tukio. Tukio kwenye familia, kuna mtu anaumwa. Nikwambia Mungu ndo anakuwa ameshusha opportunity pale ili umdhihirishe Mungu ambao unamtumikia kila Jumatatu na kila Jumatano na kila Ijumaa, ili wewe ufanye jambo ili Mungu unayemtumikia atukuzwe mahali pale. Na naomba nikwambie jambo moja, kama kuna mtu unapitia vita nyumbani kwenu, nikwambie haina maana ya kwamba Mungu hayupo. Mungu atafanya tukio moja ambalo litasababisha wale watu wakutafute wewe, na watakapokuja kukutafuta wewe, wewe utakuwa na msaada kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Naomba tuangalie kwenye kitabu kimoja, andika kitabu cha Mathayo sura ya 14 na mstari wa 27. Na jambo lingine andika silaha ya kwanza ambayo shetani anaitumia. Silaha ya kwanza ambayo shetani anaitumia, anatumia kuteka ufahamu. Hebu sema kuteka ufahamu. Naomba sema sauti yako, sema sauti ya mamlaka. Hebu sema kuteka ufahamu. Ufahamu. Hebu sema amen. Ufahamu ni ile hali, kwa mfano nitolee. Kuna watu mmeshawahi kuona, kuna baadhi ya watu hii ni mbali sana. Mbali sana hii mfano ni huko deep sana. Kwa mfano kuna watu wanamkuta mtu ni kichaa. Ukimkuta kichaa amekaa ana S, utamwona mtu yoyote kichaa anafanya tukio ambalo wewe huwezi kulifanya. Aidha anapiga pusha, au mwingine anakimbia, au mwingine anapiga kelele kila muda. Na hata akiumwa homa asikii homa. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa maana ufahamu wake unakuwa kama umeparalyze. Sasa hii sio maana ya kwamba ufananishe na kichaa. Kuna aina ya ufahamu ambao shetani anaweza akaufanya juu yako na wewe ukaacha kuamini. Ndio tunataka tuangalie kwenye kitabu hicho cha Mathayo sura ya 14 na mstari wa ngapi jamani?
27. Yes. Naomba lakini tuanzie mstari wa 23. Biblia inasema, naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Hebu sema amen.
Amen.
Tunaanza kuona akapanda mlimani akawa huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku wa Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu, akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli. Wakapinga yote, wakapiga yowe kwa hofu. Majeshi, majeshi. Tunaanza kuangalia Yesu. Biblia inatuambia walikuwa wakina Petro. Unajua Petro, kama unavyoelewa, Petro alikuwa ni mvuaji wa samaki. Na wale ambao mmekaa Chato au mmekaa sehemu gani kwenye maziwa, kwa mfano umekaa Mwanza hivi kwenye maziwa ziwa, utakuja kugundua uvuaji wa samaki wao wanavua saa ngapi. Utakuja kuona wanakuja kuvua muda ule labda wa usiku. Utakuta usiku wanashusha nyavu, wanavua, lakini usiku kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea. Tunaanza kuona Yesu eti akashuka akatembea juu ya maji. Hebu sema amen.
Amen.
Ni maji, sio kwamba ni maigizo. Akashuka anatembea juu ya maji, anawafuata. Yesu alipoangalia Petro, wale wanafunzi walipoangalia, walipoona anatembea juu ya maji, angalia mtu mmoja mwenye ufahamu, mwenye ambaye huwa anafanya uvuvi, akatoa pointi moja, akasema ni kivuli. Hebu sema amen. Akasema hiki ni kivuli, wakapiga yowe. Yowe, unaelewa? Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akisema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Angalia anachokuja kusema, anasema niamuru nije kwako juu ya maji. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije juu ya maji. 29 akasema, njoo Petro. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe. Sijui majeshi, majeshi. Naomba nikufafanulie. Yesu amekaa, Yesu anatembea juu ya maji. Si unaelewa maji? Jamaa anatembea kwenye maji, hatua ya kwanza, hatua ya pili. Petro alimwangalia akasema, Bwana, mimi nina experience. Nimetembea kwenye makanisa, ninaelewa, nimevua samaki usiku, ninajua wakati kama huu ukiona kivuli, ukiona mtu anatembea juu ya maji sio mtu, ni kivuli. Petro akasema, hapana, hebu naomba kama wewe ndiye Yesu, naomba uniamuru nije nikufuate. Yesu akasema, Petro, ondoa shaka, hebu njoo, shuka kwenye chombo. Petro aliposhuka mara ya kwanza anakanyaga, akasema, Mungu si ndo huyu? Hebu tumpige makofi Mungu wetu. Akasema, Mungu si ndo huyu? Bwana wa yote, sawa sawa na wewe. Hebu sema amen. Akasema, Bwana wa yote, Mungu tunayemtumikia ndo huyu Bwana. Akakanyaga hatua ya pili. Ukimuuliza, ukimwambia Bwana vipi, anasema kweli Mungu anastahili kutukuzwa. Akapiga hatua ya nne, ya tano, baadaye akaona upepo. Na kumbuka Petro ni mvuvi, ina maana kuna upepo ambao aliuona, ukijaga huo unahamisha chombo. Kwa experience alipoangalia hakuona upepo, aliona atazama. Baada ya kuona atazama, akazama kweli. Hebu sema amen. Hebu sema mimi hapa sitatetemeshwa. Naomba useme, sema sitatetemeshwa na chochote kwa jina la Yesu. Sijui umeelewa. Kuna muda unaweza ukasema hivi, kuna hivyo ni rahisi sana kusema hayo hizo sentensi ninazokuambia. Unajua ni rahisi sana kusema Bwana tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Kuona wengine wanapona, ila ukipelekwa wewe kwenye maji haya unazama. Maji ndo nini? Maji ndo kwenda Kongo. Kuna watu ndoa ziko kushoto ambao unaacha unamwacha Bwana. Lakini mwanzo unasema Bwana, hatua ya kwanza amenisababisha nimepata nilichokuwa nakihitaji.
Fulani, nimekuja nimepona ugonjwa fulani. Ila wakati unapoenda Mungu anakwambia hebu tembea juu ya maji. Wengi ndipo ambapo tunakuwa tuna hofu na kudondoka. Si kila mtu anayeacha wokovu amekusudia kwa kupenda, ila ametia hofu na ameacha kwa jina la Yesu. Mimi naamuru neema ya kutokuchoka iwe juu yako. Naamuru neema ya kutokuchoka iwe juu yako. Ninaamuru neema ya kutokuchoka iwe juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba nikwambie kitu kimoja, hebu sema amen. Tunaishi hii, unaposoma unaona kama ni jambo la kawaida. Unaona jambo la kawaida, ila Yesu anatufundisha kwamba Bwana Mungu anaweza kuwa anaponya wote katika kanisa. Ndio maana kuna mwingine anakuja siku moja akanipangia. Haleluya. Sawa sawa. Akaja akaniambia, baba, kuna mama mmoja nilimwombeaga hapa kanisani, nikamwambia inuka, tembea, miguu inawaka moto. Nikamwambia tembea mpaka pale mara 7. Tembea, miguu ikaacha kuwaka moto. Aliposhuhudia akasema, sasa kama Bwana amemtendea yule Bwana, akaniambia na mimi mchungaji, niamuru na mimi nitembee mara 7 nipone. Nikamwambia wewe, haiwezekani. Kila mtu ana namna yake, sio tunaelewana? Kuna muda unaenda kumwombea mtu, Mungu amekusudia na anakupa maelekezo juu yake. Anakwambia Bwana fanya hivi. Na ndio maana Mungu watu wengi tumemtengenezea mipaka kwamba Mungu, kwa nini wengine wanatembea juu ya maji? Kutembea juu ya maji mwingine baba ni fedha. Mbona wengine wana fedha? Mbona mimi sina fedha? Ila Mungu anakuwa amekusudia nikuweke hapa, baada ya kukuweka hapa nikutengeneze, nikikutengeneza na kuibua ulioiva kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Wewe unapoona kuna mtu anapona kanisani, haina maana ya kwamba wote mtapona kwa staili moja. Sisi tumeelewana? Kuna mwingine anaweza labda na mimi nitapona kwa namna ile. Mwingine ni maelekezo ya baba. Kuna mwingine anamwambia, ndio maana kuna wengine akija anaelezea, baba mimi ni mgonjwa, baba mimi naumwa, baba ndoto zangu ziko hivi. Mimi kabla ya kukujibu sikujibu kwa matakwa yangu, na kujibu kwa yeye aliyenituma nikusikilize wewe. Ina maana nafyonza taarifa zako nazipeleka kwa yeye aliyeniambia nizikusikilize wewe. Nachosikiliza nasikiliza maelekezo yake. Kwa hiyo ina maana nafyonza taarifa zako nazichukua taarifa za yeye anayetaka uwe anavyotaka. Ndio maana unashangaa mwingine sawa. Mwingine, baba mbona mimi unishauri? Uniambie baba tembea hivi kushoto kushoto. Baba tembea hivi, baba tembea hivi. Nikwambie Mungu ni Mungu ambaye hachunguziki. Angalia jambo lingine. Kitu kingine Mungu shetani anachozuia, anazuia watu wasiombe. Andika pointi ya pili. Anazuia watu wasiombe. Biblia inasema hivi, niombe jambo lolote kwa jina langu. Ngoja nikwambie Suleiman. Suleiman Mungu anamtokea. Anamwambia omba jambo lolote. Anaomba nini? Hekima. Anamwambia hekima. Alafu kwenye kuomba kule kule Mungu anajua huyu jamaa ameomba, ila mimi nataka nimzidishie. Licha ya kuwa na hekima awe tajiri. Wanangu, maombi ndio silaha yetu. Sisi tunaelewana? Hakuna opportunity nyingine. Ukishindwa kuomba wewe ni mganga wa kienyeji unajitosheleza. Ukiona mtu anasema mimi matatizo kama haya siombaji. Mimi mwenyewe kuna baadhi ya vita zikitokea zikiwa kali, inabidi nisogee nyumbani mwa Bwana. Bwana anapenda kuombwa. Kuna mwingine tu Bwana atajiongeza. Bwana angekuwa ameshajiongeza muda mrefu juu yako. Bwana atajiongeza, atajitwalia utukufu. Discipline vipi? Bwana atajitwalia utukufu, atajiongeza. Bwana anatulia, anajua Bwana discipline, niombee. Mungu anataka niombee. Na kumuomba sasa, si nimeomba nimechoka. Niwaambie wanangu, Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata kama asipoiponya ndoa yako, Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata kama ukichoka, Mungu anabaki kuwa Mungu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Nikupe kisa kimoja. Kuna mtu mmoja alikuja hapa kanisani zamani zamani kidogo. Akaja ametokea mjini. Alipokuja akaniambia, mchungaji, mimi nasumbuliwa hiki na hiki na hiki. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia lakini zamani nilikuwa nasali, kuna watu wengi mnamjua. Akaniambia baba, lakini zamani nilikuwa nasali kanisa fulani nzuri na jina kwa sababu ya ushuhuda. Akasema nilikuwa nasali kanisa fulani. Akaniambia baba, mchungaji wangu anaomba namba yako.
Nikamwambia namba yangu wewe. Nikachukua namba yake nikawa nawasiliana naye mchungaji wake. Nimeongea naye. Wana imani zile za maji maji, sio tunaelewa? Maji. Yaani yule mchungaji ambaye anatumia water maji. Anakumwagia maji. Haya, ona. Kazi imeisha. Nika naongea naye mchungaji. Baadaye tumekuwa marafiki na mchungaji, nikamuuliza. Zimepita siku siku kuja kumuuliza, nikamwambia, kwani wewe upo kanisa gani? Kwa sababu kila siku ananitafuta. Nikamwambia unasali kanisa gani? Akaniambia kila sali kanisa fulani unatumia maji. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia hivi, huyo mdada anayeumwa mwambie jambo moja. Naomba nisikilize, hebu sema amen. Akaniambia mwambie jambo moja. Mwambie atoe shilingi 200,000 ili aombewe apone, lakini kiwajibu hatapona, tupige hela. Ni mchovu aliyechoka kuomba. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana? Yaani eti ukiona muombaji yote anakwambia toa 200,000 ili upone. Ni uongo, kimbia. Sijui tumeelewana? Ashachoka. Nakwambia hivi, ashachoka. Niwaambie na wanangu, ya kuchosha huwa yapo. Ya kuchosha huwa yapo. Ukimuuliza, ukimwambia hivi huduma ulianzaje, atakwambia nilianza vizuri na moto wa Bwana. Ukimuuliza nini, nikwambie iko hivi, sio wote watakupenda. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Amen. Mimi baba yenu nafundisha kila nafundisha. Naweza Jumapili nikatumia masaa 3 5 nimesimamaga tu nafundisha. Na siwezi kulipwa. Sio tunaelewana kwamba baadaye nikimaliza mama moja andaa kifurushi cha malipo cha kutoa pepo. Hiyo haipo. Hebu sema amen. Hiyo haipo. Najua ninayemtumikia atajua nitakavyokula. Ninajua ninayemtumikia ameniambia ondoa magonjwa. Ameniambia nimewapa bure, toeni bure. Ameniambia fanyeni bure, na mimi nafanya vile vile. Najua kuna wakati wake ambao yeye atajua cha kufanya juu yangu mimi. Kuja kumuuliza vipi? Anaambia bwana, mimi zamani nilikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia mpaka umebadilika, umekuwaje? Mbona? Kwa sababu issue si kuomba. Unajua issue ni kuomba. Wanangu niwaambie, hakuna ugonjwa ambao ukipiga magoti hauwezi kupata solution. Kila ugonjwa ukimwendea Bwana, Bwana anataka kuombwa. Eti Bwana atajiongeza. Bwana hajiongezaji. Bwana anachotaka, chukua magoti yako, piga magoti, njoo ibadani. Na ndio maana unapokuja ibadani unajifunza neno la Mungu mara kwa mara. Ninapokuingizia neno la Mungu, baada ya muda kuna hofu inaondoka ndani yako ya mauti au ya chochote. Wewe angalia mtu ambaye anajifunza neno la Mungu sana, kuna hofu, haogopi tena, kwa sababu amejifunza. Anapojifunza kuna kitu kinajaa ndani yako, na kinapojaa ndani yako kinaondoa hofu. Kikiondoa hofu, unakuwa unaamini kwamba wewe na Mungu ni kitu kimoja. Unakuja kumuuliza ilikuwaje? Anambia mimi nilikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia imekuwaje mpaka umekuwa hivi? Anaambia kwa sababu nikwambie jambo moja, msema amen.
Amen.
Hela yoyote unayoichukua sio kihalali utailipa. Hivi unajua hela za washi, kuna watu hapo wanatoa 500 ila alipoinenea ameiwekea mpaka kansa ndani. Ni mia ya mama moja ila amemuuzia na kansa. Ila amesema na moja ndani yake, matatizo yake yahamia kwenye sadaka yake, msa sadaka yake, mika, pikipiki, ng'ombe, hiyo hiyo zote, laana za mashetani zote humo. Alafu wewe chukua kainywe soda. Utalala, utaumwa hata kansa na utatibiwa mpaka utakufa kwa hela isiyo ya kihalali. Bado nakuja kumwambia shida nini? Anaambia mimi niliumia sana, niliamua kubadilika kwa sababu nawahubiria watu ambao hawaelewi. Ninawaambia wasiende kwa waganga, bado wanaenda kwa waganga. Ninawaambia watu wasioana wale wanaoana. Nikamwambia hivi, hayo na yenyewe ya kukuumiza moyo, hayo na wenyewe ya kukufanya uchoke. Hebu sema amen. Hayo sio ya kukufanya uchoke. Ukipewa jukumu la kuwa baba, kuna watoto watakukera, lakini bado ni wanao. Na ndio maana kuwa makini sana. Kuna muda baba ninaweza kuwa na hasira, nikawa namnunia Richard. Namwambia Richard amenikera sana. Kwa sababu ni Richard kuna tukio amelifanya. Kumbuka Richard ni mwanangu. Kwa hiyo chunga utakapokuwa unarusha maneno juu yake, kuna muda moyo wangu unarudi kwa mtoto. Sio tumeelewana?
Amen.
Kuna muda moyo wangu unarudi kwa mtoto. Na ukirudi kwa mtoto ndio unakujua asili yako.
Najua tu kwamba mmoja tabia yake. Najua tu kwamba huyu tabia yake. Najua tu kwamba huyu tabia yake. Mungu anataka kuombwa.
Amina.
Petro wakati anatembea, nisikilize, anatembea juu ya maji, hofu ikamwingia kwa sababu anajua kawaida ya upepo ukija kuna tahadhari lazima mzichukue. Ndivyo ilivyo. Kuna matatizo unaweza kupitia ukaamini ya kwamba Mungu hayawezi. Mungu nikwambie, anayaweza.
Amina.
Sisi tumeelewana? Anayaweza. Baba, mimi ndoa yangu sasa, mimi baba kweli nilikuja kanisani. Nilikuwa naongea na mchungaji wa Bilanga. Leo tuko tumekaa, akaniambia, tuko tunaongea, napiga story kwenye kuongea, ana mshirika wake kanisani. Akapata mtoto. Akapata mtoto mimba. Akapata mimba akaacha kuja kanisani. Mchungaji ameomba, mchungaji akaniambia, nilikuwa namuombea Jumatatu nikifika asubuhi napiga namuombea. Jumatano kila baada ya ibada namuita namuombea. Baada ya ibada namuita namuombea. Akapata mimba yule binti, akaacha kuja kanisani. Baada ya kuacha kuja kanisani, baadaye akaja kwenda kumuuliza, akamwambia, mbona huji kanisani? Baba, nitakuja. Ondoa shaka. Njoo uombee mtoto. Mama huyo hamuiti baba yake kuja kuombea mtoto. Ah, usije baba, mume wangu unajua alikuwa sala. Kwa hiyo nitatafuta namna tu nitamtorosha, nitakuja tu umuombee huko huko. Wenzake wakaja kumuuliza, wewe si umepatia madhabahuni? Kwa nini usipeleke? Akasema hapana. Yaani changamoto ni moja, nilichanganya. Nilikuwa niko madhabahuni na niko kwa mganga. Ninawaza baba akienda kuombea mwanangu atakanyonga. Kwenye ule atakanyonga kwa sababu atapiga ile roho iliyo ndani. Na mnamjua baba pastor anakeka. Na maana anamuogopa kwamba akienda ataua. Unakuja kujifunza, wengi tunampenda Yesu, ila kuna baadhi ya matatizo yanatufanya tuzame kwenye maji. Hakuna mtu kuzama kwenye maji kwenye nyumba hii. Hakuna mtu kuzama. Hebu sema amen. Amen. Ninaposema maji, mabinti zangu nielewe, sio maji unayoyaona. Maji ni mwanaume anayekuchumbia bila ndoa. Maji ni mwanaume anayekuchumbia anayesema nikupole. Maji ni kuoa bila ndoa. Maji ni kwenda kwa mganga. Maji ni kumwacha Yesu. Hapo sasa ndio umeanza kunielewa sasa. Muulize mwenyewe, umeelewa maana ya maji? Maana yeye sasa hivi anaona hata kwenye maombi yake nadhani alikuwa anawaza nitatembea juu ya maji. Unatakiwa useme tu nikitaka kupola siponi. Hivi umeelewa? Maji ni ule ugonjwa ambao umeanza kuutilia mashaka. Kwamba nitapolea kweli kabisa. Mbona wengine hawaponi? Hayo ndio maji. Ndio maana unasema wenzio wanatembea juu ya maji. Unasema mbona wanang'aa, wanapona? Nikwambie na wewe tembea vile vile hata kama umeziona dalili ambazo unazijua. Hivi unajua ni jambo la imani. Nina mtoto mmoja hapa. Alikuja, anaumwa sikosei. Ana dawa lundo. Nikamwambia kila baada ya ibada awe anakuja. Naomba mwanze kumwachisha baadhi ya dawa. Taratibu. Sasa hivi stage tuliofikia, dawa alizokuwa anazitumia. Unajua mtu mwenye sikosei, kuna magonjwa fulani yanakuwa yanampambana mara kwa mara. Sisi tumeelewana. Kumuombea, kumuombea, kumuombea. Yule mtoto akaanza kupunguza dawa taratibu taratibu. Mpaka sasa hivi yuko sawa. Mpaka madaktari wakiambiwa wanasema ni hatari. Ina maana ukiteteleshwa na yale maneno ya hatari, mbaya sana. Sio mmoja tu. Kuna mwingine yuko hapa hapa anasema sisi simuoni. Naye alikuwa na ugonjwa huo huo. Yeye ni maji damu, maji damu, maji damu. Kaambia mleteni ibadani. Awe anatembea tembea tu hapa ibadani kwa sababu kuna malaika special ambao wataondoa magonjwa kati yake. Sasa hivi haishui damu, haishui maji. Ila ukisikiliza sauti zingine huwezi kusurvive. Ndio maana ukisikiliza, ukimpa nafasi shetani, ukamsikiliza mtu wa nje. Juzi juma ngapi hii tulikuwa kwa cherehani. Tumeenda pale kwa cherehani, sijui tulikuwa na Loana. Tukamsimamisha akamwambia, mzee, hela zetu. Sasa angalia, mara ya kwanza nimeenda. Mungu anajua kutukuza.
Nimeenda mara ya kwanza, kufika pale nimekaa. Mwenyeji wangu kaniambia mfuate, amekaa mbele, mfuate. Mfuate. Wewe mfuate. Kufika pale mbele, nikapita nyuma kule, nikafika nikamwambia mzee, kule uliahidi hela. Na akaniambia sawa. Nilisha chati na mchungaji WhatsApp. Nikajua tu hanijui. Nikaondoka, sawa, kwa hiyo tumekuja. Sitaki kwanza kujielezea kwamba ndo mimi. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa hela zipo, ongea na yule nyuma yangu. Naenda kwa yule wa nyuma yangu namwambia sasa, ehe, ameniambia. Yule wa nyuma ananiambia sasa sawa, kanisa gani? Ufufuo na Uzima. Ah, akanishika. Nilishaongea na mchungaji. Sasa angalia, hebu sema amen. Nilishaongea na mchungaji na nikatoka pale. Hamjui. Nikaondoka. Kuongea na yule mwingine ananiambia mchungaji tayari, ananijua ni huyo. Tayari. Nikarudi tena mara ya pili. Nikarudi tena wanaongea. Anamwambia bwana, ni yule mchungaji, anamuonesha WhatsApp. Anamwambia huyu hapa. Ah, ndio huyu mchungaji. Sasa akiniangalia WhatsApp na akiniangalia na mimi ni vitu viwili. Baadaye tumemaliza ibada. Nikamwambia kina Mabesa, msaleni, msale, kina mmoja, saleni, tumzuie hapa. Kumzuia, anaanza kusema, hivi wewe ndio mchungaji? Akasema kadogo gete gete sijui. Alafu eti akaniambia eti jaribishia kuniombea, eti nijaribishie kumuombea. Eti jaribishia kuniombea. Sasa na mimi hata sielewi nijaribishia. Kabla tunakuombea, karibu. Wewe tupe hela. Majeshi. Tupe hela. Ila anawaza kidogo. Sisi tumeelewana. Nikwambie jambo moja. Kuna vitu Mungu anaweza kuviweka ndani mwako, ila anayeweza kuviona ni Mungu peke yake na watu walio karibu na wewe. Na hiyo naomba uipate hiyo picha. Hebu sema amen.
Amen.
Hata kama Mungu wewe amekuita namna gani, hata kama kukiwa kuna upinzani mkubwa namna gani, pigana vile vile, hofu ondoa. Angalia sasa, hebu sema amen.
Amen.
Nimemaliza pale, tumeondoka. Nikakimbia sehemu fulani. Wakati narudi kesho yake asubuhi, kuna mtendaji fulani waga anisalimiaje. Ni mzee mpaka akanisalimia. Mheshimiwa, shikamoo wewe. Nikachukua ile ya Madela, kama Madela, Mangaruka, Lengo. Akaniambia, huyu umejuana naye namna gani? Nikauliza nani? Yule uliyemfuata pale mbele. Nikawaza, huyu nikimwambia atanishushia heshima. Nimwambia tulikuwa tuna maongezi tu ya kawaida. Sisi tunaelewana. Kuna kitu Mungu anaweza kukifanya wewe ukawa unahisi unapita kwenye majaribu, ila Mungu anakufanya kuwa mtu imara. Yale majaribu, ndio maana kila vita unayopitia usiseme kwa watu. Ukipigwa ngumi na mmeo usiende kumsimulia mama Mengi. Umeshasikia jina lenyewe Mama Mengi. Sisi tumeelewana. Unapita kwenye changamoto, kuna wengine ndio maana hebu sema amen. Kuna muda ndio maana unakuta kiongozi, sio kwamba kina mama mmoja wenyewe hawaumwaji. Kuna mtu anaanza wakina mama mmoja magiant wa kiroho. Ishi tu unamwona anapasua, ila ndani yake na yeye ana vitu vyake. Ndivyo ilivyo na kwenye maisha ya kawaida. Kuna muda usiseme udhaifu ulionao kwa watu. Nyamaza vile vile. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Na hata jaribu lolote lisikutie hofu ukasema hili jaribu anaweza kuliondoa Mwamposa peke yake. Hapana, yuko Mungu juu kule mbinguni ambaye anajitukuza kwenye hii madhabahu. Ndio maana unashangaa kuna watu walikuja hapa hawajui kunena, kuna watu walikuja hapa wagonjwa, kuna watu walikuja hapa hawawezi, ila Yupo. Unahitajika kuomba. Naomba unisikilize kwa makini. Sentensi yangu hii. Jambo lolote linahitaji maombi. Ukianza kazi inahitaji maombi. Ukianza kilimo kinahitaji maombi. Unajua ukianza kichwa kichwa, kuna baadhi ya watu mnaanza vichwa vichwa. Kwamba Bwana atajitolea utukufu. Hapana. Jambo lolote unalolianza make sure. Unajua jukumu, kwa nini baba Mungu anakupa baba wa kiroho? Sio anakupa baba wa kiroho kwa sababu ya kufurahisha. Mungu amekupa baba wa kiroho ili upeleke mahitaji pale, na yale mahitaji yeye ayaombe mbele za Bwana. Sio tumeelewana? Naomba nizungumze baadhi ya vitu fulani niweze kuelewa. Petro wakati anatembea juu ya maji, Yesu amemwambia njoo. Hebu sema njoo. Yesu ilitakiwa amwangalie nani? Aangalie upepo, amwangalie Yesu. Jamani, naomba unisikilize, ilibidi amwangalie nani? Upepo au Yesu? Kwa hiyo ilitakiwa alipoambiwa njoo, angeachana na upepo, amwangalie Yesu. Ndivyo ilivyo hata wewe. Mungu anaweza kuwa amekuonyesha kwenye ndoto. Kuna baadhi ya watu Mungu anawaonyesha kwenye ndoto. Mungu anakuambia umepona ugonjwa, umefunga ndoa kanisani. Ila ile umefunga ndoa kanisani au unaona umepona au umekuwa na watoto, wewe unasikiliza sauti za mazingira. Nikwambie chochote unachokiona kiangalie mbele. Aliyekupa ukione, muangalie huyo huyo, usimwangalie mwanadamu. Iko hivyo. Nitoe shuhuda mmoja. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu unaweza kuwa uko hapa. Uko hapa. Hili jambo naomba nisikilize ni baya. Wenzio wote wanaolewa, alafu unabaki bachelor wa kanisa. Hivi unajua ni baya? Vijana wenzio wote wana miji, alafu wewe unakula ugali wa mama nyumbani. Baya. Mbona mnani sio baya? Baya sana. Ndio maana angalia, kuna mwingine iko hivi, kusema amen. Kwa mfano ukiwa kwenye, hata ukiwa na watoto kwenye familia, ukawa na watoto wanne wakaolewa wote, akabaki huyo mmoja, hatokaa kwa amani nyumbani, atatafuta hata chakaraboti lolote tulimuone. Kuna kaka mmoja yuko center, sio kwa ubaya, anatembeaga hivi, sijui mmeshawahi kumuona? Utashangaa baba hata yule Mungu. Unajua anavaa nguo za kike, labda ameacha sasa hivi. Unajua anavaa nguo za kike kabisa, anafanya hivi kabisa, na anafanya kazi za hotelini kabisa, na ukimkuta na wanaume anacheka nao kabisa kabisa, na yani kidogo, na hana kazi zingine ili kubeba vyombo hotelini, yani ndo kazi yake. Nikulete maji, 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 sawa. Yani ndio hiyo ndo kazi yake. Anaenda kidogo, akila anainuka, anashika. Akimaliza unakuta huyo anasema niolewe na yoyote. Niwaambie watu wa kiroho wanaangalia aolewe na nani, aoe nani. Kuna mwanamke ukioa umeoa chuma, sio unaelewa? Ni chuma. Na kuna mwanamke mwingine ukioa umeoa na kuna yani, naomba uelewe, naomba msikilize unielewe, hebu sema amen. Watu wasioamini wako hivi, utasikia anakwambia hivi, yule dada ana nyota. Kwa lugha nyingine ana nyota. Nilipokutana naye usiku wa kwanza, mambo yangu yaliniendea vizuri. Mwingine anakwambia nilipokutana naye mambo yangu yaliniendea vibaya.
Watu wa kiroho huwa wanaangalia waolewe na nani ili wafike wapi. Kwenye upande wa giza na wao wako hivyo hivyo, wanaweza akasema hivi, nikimwoa yule nitapata manufaa gani kwenye ulimwengu wa roho? Mfano, naomba sikilize. Kuna mtu anaitwa Suleiman. Suleiman sio mjinga anayesema hivi, anachukua mwanamke huyu analeta, anachukua huyu analeta, anachukua huyu analeta, anachukua huyu analeta, alafu wanakuwa wake zake. Ni lugha mbaya, wanakuwa wake zake. Wanapokuwa wake zake, haina maana ya kwamba alikuwa anaoa tu, alikuwa anaangalia, anaelewa, nikimuoa yule kuna kitu nakibeba ndani yake na utawala wangu unaimarika. Ina maana anapokuwa ana mahusiano huku na huku na huku na huku, rohoni anakuwa ni jabali. Linapokuwa ni jabali, halizuiliki na chochote. Na ndio maana utashangaa. Ngoja nikwambie binti yangu ambaye uko hapa, kuna wanaume wanatembea mtaani, unawaza hivi ni watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida. Kuna mtu unaweza kuingia naye kwenye mahusiano, baada ya kulala naye tu, ni mbaya, ninayosema haya ni mabaya, hebu sema amen, lakini nataka unielewe. Unaweza kulala naye usiku mmoja tu, pale unapomaliza tu unajikuta umejichukia na yeye umemchukia na wewe ujipendi, baadaye unasema sitaki tena kukuona wewe mwanaume. Ina maana kuna kitu alichokuwa anakitafuta ndani yako, akakupumbaza kiasi kwamba mpaka ukakubali, akaondoka na kile kitu ndani yako. Hasira zako kwa huo muda hazina tija, kilichokuwa ndani kimeshachukuliwa, kishaenda. Usidhanie hawa makahaba wote wanaokaa eti 2,000, 5,000, 6,000. Kuna wengine wana mission kwamba tunabeba nyota ya yule, tunabeba nyota ya yule, tunabeba nyota ya yule, na agano ni basi kukutana naye. Ina maana angalia shetani anachokifanya, anafunga ufahamu kiasi kwamba unasahau kwamba wewe ni mtu unayemcha Mungu. Anafunga ufahamu kiasi kwamba hujijui kwamba wewe ni nani. Baada ya kumaliza kuondoa kitu ndani yako, ndipo anapokuruhusu ujijue wewe ni nani. Ndipo utakaposhangaa, imekuwaje? Ina maana shetani ameshachukua vitu ndani, ameondoka. Kuna watu wanawaza shetani kama wakutane naye. Hapana, shetani ni mtu anatembea. Shetani ni kijana anatembea. Shetani ni binti anatembea. Ila ndani yake ana mission. Anasema bwana, lazima nibebe kile. Anajua lazima niharibu ndoa ile. Anajua lazima nibebe na kile. Anajua lazima nifanye hivi. Na ndio maana ni hatari kudondoka dondoka tu baba, na unapojifariji na maandiko. Wote wametenda dhambi baba, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila dhambi unailipia, kila anguko moja lazima ulilipie. Usipolilipia leo utalilipia baadaye. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Nataka kuna kitu kiingie ndani mwako kwamba tunahitaji maombi kuliko kitu chochote. Naomba ufungue kwenye kitabu kimoja cha Kutoka, tuangalie kwenye Biblia. Naomba fungua pamoja na mimi kitabu cha Kutoka sura ya 8 na mstari wa 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 na mstari wa 8. Biblia inasema, naomba tena fungua na kitabu cha Kutoka 9 na mstari wa 28. Hii ni habari ya Farao kwenye mstari huo Kutoka 8:8. Inasema hivi: ndipo Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, muombeni Bwana ili awaondoe hawa vyura kwangu mimi na kwa watu wangu. Mimi nawapa watu wangu ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu. Amen. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, naomba jambo moja, muombe ili muondoe hawa vyura, alafu Nitawaruhusu. Hebu sema amen. Nitawaruhusu akina nani? Watu hawa waondoke wakamtolee Bwana dhabihu. Farao tunamwelewa, ni mtu ambaye alikuwa anapigwa mapigo na Mungu, lakini licha ya kupigwa mapigo, Mungu akapiga mapigo akaangusha vyura kwenye nchi yote. Farao anaelewa kanuni ya matatizo sio kulia. Amen. Tumeelewana? Kanuni, hebu mwambie mwenzio, kanuni ya matatizo sio kulia, kuomba. Majeshi, majeshi. Hivi unaelewa kuna matatizo mpaka chozi linakudondoka, labda hujawahi tu, labda hujawahi. Hakuna jambo baya kama kuumizwa na mtu uliyekuwa unamzania hawezi kukuumiza. Hivi unaelewa? Unamkuta mtu unapendana naye, ni rafiki yako, ni mama wa kanisa, mnaomba naye, vipi unasikia ndio huyo amebeba mwanao. Siku moja tumeenda kuombea mahali, mchungaji anaombea katoto kamoja, mama na mtoto amemleta mtu, anasema bwana, nimesikia kwenye nyimbo kuna mchungaji, naomba aje aombewe. Kwenye kuja analeta mtoto wake aombewe. Sikiliza, hebu sema amen. Kuleta mtoto aombewe, ile anakuja kuombewa, amekuja huyo mama na mtoto na bibi kumwombea mtoto tu. Yule mama, yule mtoto anatoka mbio, anaenda kumng'ata bibi. Bibi huyu ambaye ni mama yake na huyu mtoto, bibi, excuse, na huyu mama mwenye mtoto anafika anamng'ata. Watu wakasema, wewe mchungaji unafanya nini? Hebu tumekuita uombe, usisababishe matatizo, usimdharue mashetani. Yule mtoto anamwambia mama, we mama hujui, huyu mama alimuua baba yetu ambaye ni mnamuita mkulima, ni mwene sio mkulima, alimuua, ndo anayemchukua na mimi naishi naye ambaye ni mama yake. Aya, nyanyua mkono umpige mama yako. Hivi unajua laana ni laana inakuja. Hivi unaelewa laana ni laana. Inabidi akaanza kulia. Anasema ni bora angekuwa shangazi, ni bora angekuwa fulani, ila wewe sio wewe mama yangu. Angalia huyu Farao anaelewa mpaka watu wa kiroho. Watu wa kiroho, angalia. Angalia kuna baadhi ya watu hata kama wakiwa na mabudu shetani namna gani, utasikia wanaamini kwenye kuomba. Uongo kweli? Utasikia wanasema tuombeeni. Ila unajua wanataka kuombea, wanataka waombewe yale mema tu. Ubarikiwe, uinuliwe. Hakuna kitu watu wanapenda kama ukiwaambia wabarikiwe. Nenda hospitalini. Ukienda hospitalini ukaombea kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Siku moja nimeenda hospitalini kuombea, naombea mtu namaliza, akalipuka mapepo pale pale kitandani. Tukamshika, manesi wakaja, tukamshika, ombea akakaa sawa. Ile unatoka kila mtu na sisi hapa. Na sisi hapa nikasema sawa. Ombea pale maliza, natoka tu mlangoni. Yaani unajua hospitali akishaona tu kimefurumuka mle. Hivi unajua hospitali ni mabaya. Hivi unajua sikwambie mtu. Wewe lala, sio kama vitanda yao kama umekufa unakaa hivi. Usiku. Kuna maroho mle yanatembea. Tuchukue. Tubebe. Tuchukue. Na ndio maana manesi wanakuwa wakali. Mtu akizidiwa usiku anaweza kamacha akafa. Wanaelewa kanuni. Unajua tu kama ana mizimu. Na ndio maana anaenda kuhudumia unakuta amejikinga na madawa. Asikudanganye nesi, nyota nyota. Mzalishaji nyota, mkunga nyota. Jamani, si niseme hiki kisa. Siku moja namshukuru Mungu mbele jana. Tupige makofi Yesu wetu jamani. Haelewi ila dada hajua. Siku moja nimempeleka mama hospitalini. Ameingia hospitalini, nikatokea ile mama lichawi kimoja. Niliponiona nikamwona na mama, likaandaa mikono. Ndio naenda kuminya tumbo. Likaja.
Linakuja tu hivi. Lilipofika linakaribia, Verediana akaingia. Naendeleaje? Nikapoa poa. Kidogo tu, mchungaji kaa nje. Verediana ameingia ndani. Kuingia ndani ndo akaanza kupoa poa. Hapo sasa nasukuma mambo ya Verediana. Nabisha kwenye ulimwengu wa roho. Hivi unaelewa? Kuna watu wachawi wanatembea na wanafanya kazi za kuhudumu. Hebu sema amen. Farao anajua kanuni, anajua Bwana, licha ya kuwa vyura wametapakaa, maombi ni ya muhimu. Na wewe inatakiwa licha ya kuwa nyumbani kuna bundi, sio ujifiche, maombi ni ya muhimu. Licha ya kuwa unaumwa malaria, maombi ni ya muhimu. Hivi unajua malaria tu bila maombi inakupeleka. Pressure bila maombi inakupeleka. Kisukari bila maombi kinakupeleka. Wewe ndani yetu ni hali ya kawaida. Ya kawaida usije nasema amesema ni ya kawaida, sukuma moto. Na mtu na namba ya baba eti baba atakuwa amelala. Tena wewe utakuwa you are wrong kabla ya kwanza. Piga simu hata saa 8. Naomba niseme jambo hili. Hakuna mtu aliyekufa katika mikono yangu aliyenipigia simu muda wowote akanipa taarifa, hayupo. Hata kama akiwa amezidiwa, hayupo. Ila Bwana ukisema, Bwana anaamua kusimama mwenyewe. Bwana anajua umemkumbuka. Mungu sio Mungu wa kujiongeza, anauliza una nini mkononi. Amen. Amen. Baba Mungu atakuwa anaelewa nini, anaelewa haja ya moyo wangu. Haja ya moyo wako maombi. Hebu sema amen. Mtoto anachemka usiku. Yaani hapa kitakachoendelea. Siku moja Hamisi utanisamehe. Hebu sema amen. Hamisi siku moja amepata changamoto usiku. Akapata changamoto, akatoa kwanza kitu kinaitwa huduma ya kwanza. Unaelewa huduma ya kwanza? Huduma ya kwanza ni silaha za Hamisi zenyewe alizojifunza kanisani. Akaanza, hata kama hivyo haelewi, akaanza moto jini. Teketea. Hautamchukua. Ijaisha hiyo. Baadaye alipomaliza akaweka ulinzi, akapiga simu akanyoka. Amenyoka Hamisi straight, ananiuliza baba mzima. Familia, baba anakuja na pikipiki. Tuna changamoto. Namuuliza mmeshapiga first aid? Baba ndio wako wanashughulikia, wanapiga hapo. Mimi nimeamua nichukue pikipiki mwenyewe. Akatembea na pikipiki usiku mwenyewe, nyumbani ameacha maaskari wanapiga kwanza vita vya kiroho. Nakuja kwenda nashangaa mzigo ulishaisha tayari. Lakini nafika pale na kuangalia binti, naona kuna kumuombea akakaa sawa, miguu yake ikaacha kutetemeka, ombea mtu fulani wakakaa sawa, familia. Lakini cha kwanza maombi. Ile eti tatizo limekutokea, unachukua jembe, nguo, kabla hata ya kuachia maombi wewe mwenyewe kidogo, eti unakuja nyumbani, hapo upo nyumbani. Hivi upo au haupo? Jambo la kwanza muombe kwanza wewe. Wewe achia moto kwanza wewe. Unaombea, unakataa kwanza mauti, unasema na kuweka malaika ambao utasimama hapa mchana na usiku, na hakuna adui atakayefanya chochote. Baada ya vile kuna malaika anashuka, anasimama. Anasimama, kazi yake ni kuzuia mauti. Mgonjwa yuko anahemea juu juu, lakini kuna malaika aliyesema haufi kabla ya wakati. Wakisema nani anazuia? Niliagizwa na aliyeomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Hebu sema amen. Ina maana ninapokuja nakuja na mamlaka nyingine tena. Niwaambie wanangu, Mungu anafanya kazi kutokana na wewe unavyoamini. Mungu ninayemtumikia ukiwaza kufa utakufa vile vile. Mungu ninayemtumikia ukiwaza kupata unapata vile vile. Ukiwaza kuinuliwa unainuliwa vile vile. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kuna mtu unaelewa? Mungu ninayemtumikia, hebu sema Mungu wetu anaweza yote. Sio yale unawaza unayoyawaza wewe. Hivi unajua Mungu hafufui kama huwezi kufufua. Anajua akifufuka utakimbia. Mwingine anawaza, mimi Mungu hawezi kuponya jambo fulani. Naomba niseme na mtu ambaye kusema amen. Hata kama ndoa ikiwa haieleweki. Unajua tukubaliane.
Unaingia mpaka unasema unanyosha mikono unasema asante Yesu, ndoa hii ni kiboko. Sijaelewa. Kuna ndoa ni viboko. Janaume hata ukilinenea kwa lugha liko vile vile,
Alibadilika.
unaliambia moto. Bahati mbaya likiamka asubuhi, si ndio lina mamlaka? Linakwambia sasa, unasema baba naliombea, ndio linawahi kurudi. Unataja na jina, unaambia Samsoni, baba wewe unawahi kurudi na achia mbali wa moto. Mizimu inayokusimamia binti yako baba, unanena kwa lugha, unasema nafuata kwenye ulimwengu wa roho.
Rabashiti. Makamamashi.
Alafu ukimaliza ni lile lile jana na leo. Afadhali ya jana ni lile lile jana na leo. Mungu anachotaka usiache kuomba.
Afadhali ya jana leo imeongeza.
Na kuna ngoja niwaambie, hebu sema amen.
Amen.
Naomba niseme sentensi ambayo mabinti wote ambao mmeolewa mnikolee macho, kwa sababu ambao hawajaolewa hawawezi wakanielewa.
Wote
Kuna ndoa zingine hata ukiziombea, tole meza itoke hapa.
waliolewa macho mbele.
Nzuri. Sogeza kule kwa nani mwimbaji. Hebu sema amen.
Amen.
Kuna ndoa nyingine hata ukiombea haibadiliki.
Amen.
Mbona kama mmenuna? Wakati ndio naongea ukweli.
Kweli kabisa.
Kuna vichwa havibadiliki. Bibi Mayai, kuna vichwa havibadiliki hata.